Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Bitawfiqi llahi tabaraka wa taala wa qudratihi wa mashiatihi, tunaendelea katika darasa yetu ya Hisnul Muslimi min adhkari alkitabi was sunna, tukiwa katika hadithi ya Abdullah ibn Busri, darasa ambayo imepita tulisoma hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu ambayo inasema mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit, mfano wa yule ambaye anamtaja Mola wake na yule ambaye hamtaji kama mfano wa yule ambaye yuko hai kwa yule ambaye anamtaja Allah tabaraka wa taala na ambaye hamtaji kama mfano wa yule ambaye ni maiti. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya yule ambaye anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na ambaye hamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukatoa maelezo kuhusiana na kipengele hicho. Kisha tukaendelea katika hadithi ya Abu Dardai Uwaymir ibn Amir, Allah amridhie, hadithi inayosema ala unabbiukum bi khairi a'malikum, ala unabbiukum, nisiwajulishe, bi khairi a'malikum, jambo katika matendo ambalo ni zuri zaidi, bi khairi a'malikum, amali iliyokuwa nzuri zaidi kwenu, hivi nisiwajulishe juu ya kitu kama hicho. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia masahaba ili awaelezee kitu kilichokuwa kina fadhila na ili awaelezee kitu ambacho ni bora zaidi,
Na ili awaelezee kitu ambacho ni bora zaidi. Wa azkaha inda malikikum, na kitu ambacho ni bora kwa yule ambaye ni mfalme wenu. Arfaiha fi darajatikum, na ambacho kina nafasi ya juu katika daraja zenu. Wa khairi lakum min infaqi dhahabi wal waraqi, na kilichokuwa ni bora kwenu kuliko kutoa dhahabu na fedha. Wa khairi lakum min an talqaw aduwakum, na kilichokuwa ni bora kuliko kukutana na adui yenu. Fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, wao wakakata singo zenu na nyinyi mkakata singo zao. Qala, akasema bala. Qala dhikrullahi ta'ala, jambo lilokuwa bora ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha vile vile akasema waqala, katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yaqulu Allah ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala asema, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu kwangu, ana ma'ahu in dhakarani, na mimi niko pamoja naye ikiwa atanitaja mimi. Fa in dhakarani fi nafsihi, akanitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, mimi nitamtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, akinitaja mimi katika kundi, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, na mimi nitamtaja katika kundi ambalo waliokuwa katika kundi hilo ni bora kuliko hata hao ambao yeye kanitaja akiwa nao. Wa in taqarraba ilayya shibran, akijikurubisha kwangu mimi kwa ukaribu wa shibri, taqarrabtu ilayhi dhira'an, nitajikurubisha kwake kwa dhiraa. Na tulielezea shibri ni nini na dhiraa ni nini. Wa in taqarraba ilayya dhira'an, akijikurubisha kwangu mimi ukaribu wa dhiraa, taqarrabtu ilayhi ba'a, tajikurubisha kwake yeye ba'a. Na ba'a vile vile tulielezea ni nini. Wa in atani yamshi ataituhu harwala, akinijia mimi anatembea kwa miguu kitaratibu, ataituhu harwala, mimi nitamjia haraka. Kwa hiyo leo darasa yetu inaendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Darasa yetu leo kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala inaendelea katika hadithi ya Abdullah ibn Busrin radhiyallahu anhu. Anna rajulan, kwa hakika kuna kijana, qala, alisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna shara'i al-islam, hakika sheria za Uislamu, qad kathurat alayya, Zimeshakuwa nyingi kwangu. Qad kathurat alayya, zimeshakuwa nyingi kwangu. Inna shara'i'a al-islam, sheria za Uislam, qad kathurat alayya, zimeshakuwa nyingi kwangu. Fa akhbirni bi shay'in, nikhabarishe mimi jambo, atashabbathu bihi au atashabbatha bihi, ambalo nitalazimiana nalo. Qala, Mtume akasema, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, la yazalu lisanuka rataban, hautaacha kuwa ulimi wako una rutuba madamu bado unaendelea wewe kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana vizuri eh? Rutuba, kitu kisema ratubun maana yake ni kitu kibichi, au baadhi ya wakati rutuba kwa maana ile rutuba inayofahamika kwa Kiswahili kwamba ulimi wako hautaacha kuwa, maana yake una rutuba, ile thamani na ubora wa ulimi. Imma rataban bimaana ubichi, au rutuba bimaana ile rutuba kwa kama ardhi ina rutuba maana yake inaotesha vizuri. Lakini makusudio wanasema la yazalu lisanuka rataban min dhikrillahi azza wa jalla, ay la tazalu rutubatu lisanika, haitaacha kuwa rutubatu lisanika. Rutuba maana yake wallahu a'lam, ima ulimi kuwa haukauki, hautaacha kuwa ulimi wako haukauki min dhikrillah, katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimi kuwa unatoa matunda katika jambo la kudumu na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema kuwa la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, makusudio yake kama unataka mimi nikufahamishe jambo ambalo litachukua nafasi ya mengi katika mambo unayoyafanya ya hukumu za kisheria ambazo zimekuwa nyingi kwako, basi usiache ulimi wako kuwa na rutuba. Na rutuba maana yake ni ile hali ya kudumu mtu katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ile kudumu mtu aliyekumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotanguliza, rutuba ima ni ubichi au rutuba ni ile rutuba. Kwa hiyo ulimi wako, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi ta'ala, wakati ambao ulimi utakuwa ni wenye kudumu na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama utadumu na jambo hilo, basi utakuwa umedumu na kitu kilichokuwa ni bora na kimekusanya mambo mengi katika zile sheria ambazo unaziona ziko nyingi. Tukirejea hadithi, anasema inna sharai al-Islam, hakika sheria za Uislamu, mambo ya dini kama sala, zaka, haji, funga na jihad yameshakuwa mengi katika upande wa mali, kimwili, katika ibada zile ambazo mtu anazifanya kwa mali yake kama hija au mwili kama sala. Anasema fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi, hebu ni khabarishe jambo ambalo mimi nitalazimiana nalo, nielezee jambo ambalo atashabbathu bihi. Na atashabbuth maana yake ataalluq, atamassaku bihi, nitakalo lishika na kulazimiana nalo. La yazalu lisanuka ratban min dhikrillahi azza wa jalla, ay la tazalu rutuba lisanika, haitaacha kuwa rutuba lisanika mustamira min dhikrillahi, yani ulimi wako kwa una rutuba madam unaendelea na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuelezea rutuba ya ulimi ni kuelezea kukithiri kwa dhikri, yani mtu ule ulimi wake kuwa muda wote uo ni wenye kuleta adhkar. Kwa hiyo kana kwamba ulimi wake ukiufananisha na ardhi ambayo ina rutuba, inakuwa ina manufaa katika kile kinachooteshwa kutoka katika ardhi hiyo. Wallahu a'lam. Kisha akasema waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Man qaraa harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun, falahu bihi hasanatun, atapata kupitia kile alichokisoma wema, atapata kupitia kile alichokisoma wema mmoja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na wema mmoja juu yake kuna mema mengine 10. Yani ukipata moja unapata kwa 10. Kwa hiyo ukisoma herufi moja Allah tabaraka wa taala akakulipa, basi atakulipa moja kwa 10. Kwa hiyo kama umesoma herufi tatu ina maana utalipwa 30. Wal hasanatu, na wema mmoja, bi'ashri amthaliha, unalipwa kwa 10. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akaleta mfano aliposema, la aqulu, mimi sisemi alif lam mim harfun, kwamba ukisema alif lam mim hii ni herufi moja, walakin alifun harfun, lakini mimi nasema alif ni herufi, mimi nasema alifu ni herufi. Walakin alifun harfun wa lamun harfun, na lam ni herufi, wa mimun harfun, na mim vile vile ni herufi. Ina maana alif lam mim, alif mtu atapata mema 10, lam atapata 10 na mim atapata 10. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo atapata 30 kama Allah atamlipa jema moja kwa 10. Kwa hiyo hizi hadithi zote zinaonesha juu ya fadhila na ubora wa dhikri, na ile mtu kudumu na adhkar, na vile mtu kudumu na adhkar. Na hii ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Allah amridhie. Kwa hiyo ukisoma herufi moja ndani ya kitabu cha Allah tabaraka wa taala, ina maana unapata mema 10. Katika neno alif 10, lam 10, mim 10. Na hii hadithi vile vile inaonesha himizo la kutaka watu wakithirishe kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inataka watu wakithirishe kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo inafuata ni hadithi ya Uqba ibn Amir. Hadithi hizi zote mbili hazina uzito sana, kwa sababu ni hadithi ambazo taban ni ndogo na nadhani maarufu. Hasa hadithi man qara harfan, atakayesoma herufi moja min kitabillahi, katika kitabu cha Allah, falahu bihi hasana, yeye atapata jema moja. Wal hasanatu, na wema mmoja, bi ashri amthaliha, ni sawa na mema 10. Tumeelewana vizuri eh? Jema moja ni sawa na mema 10. Kisha anasema wa Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Uqba ibn Amir Allah amridhie, qala, amesema kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani anasema Uqba, kharaja, alitoka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nahnu fi as-suffati, sisi tupo katika sufa katika msitu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kulikuwa sehemu ya nyuma kuna eneo ambalo wale waliokuwa hawana malazi, hawana makazi, wanakaa katika sehemu hiyo, ndio ashabu sufa. Hata hii asufia wanasema asili yake inatokana na hivyo, yani wale watu ambao wao walikuwa kina Abdullah ibn Umar hao, kina Abu Huraira hao, walikuwa hawana makazi, wanaishi katika eneo hilo ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyuma ya msikiti ndani, lakini mwisho wa msikiti kiufupi kulikuwa kuna eneo. Sasa anasema sisi tulikuwa wa nahnu fi as-suffati, Kana kwamba Uqba ibn Amir naye alikuwepo. Sisi tulikuwa tupo katika eneo hilo. Faqala, Mtume akatoka na sisi tuko hapo, akasema ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Batahana au ila al-Aqiqi. Nani ambaye anapenda an yaghduwa ila Batahana au ila al-Aqiq. Haya ni masoko ambayo katika Madina yanauzwa. Katika masoko hayo wanyama ngamia wanauzwa huko. Nani ambaye anapenda an yaghdua asubuhi mapema aende ila Batahana? Hilo ni wadi fil Madina. Wadi maana yake kiambiwa wadi ni sehemu inayokuweko baina ya majabali mawili, milima miwili. Kuna mlima upande wa kushoto, kuna mlima upande wa kulia. Ile sehemu ya chini ambayo iko baina ya milima miwili inakuwa ndiyo wadi, kama mfano tunavyosema njia iliyokuweko baina ya nyumba mbili, sawa? Huko kuna nyumba na huku ile sehemu ya chini ndiyo wadi. Kwa hiyo Batahana ni wadi na Al-Aqiq ni wadi, maana yake kuna milima alafu kuna sehemu ya chini ambayo ima ina uwanja na mfano wake. Kwa hiyo hapo kuna jambo lilikuwa linafanyika. Sehemu hizo kulikuwa kuna masoko ya ngamia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ayyukum, nani yuhibbu, anapenda, an yaghdua kula yaumin, amke kila siku, ila Batahana, aende Batahana au ila al-Aqiq au Aqiq, maeneo mawili ambayo kulikuwa kunafanyika biashara ya kuuza ngamia. Sawa, kuna biashara ya kuuza ngamia. Fayati minhu binaqataini kaumawaini fi ghairi ithmin wala qati'ati rahimin. Fayati minhu, kisha akaja kutoka katika hiyo sehemu, binaqataini, akaja na ngamia wawili, kaumawaini. Kaumawaini ni ngamia ambao nondo yao ile inakuwa ni kubwa sana, na wanasema hao ndio ngamia wazuri kwa Waarabu. Nundu lake linakuwa kubwa lililo juu. Nundu ya ngamia nadhani inafahamika. Ng'ombe ana nundu, ngamia sasa ngamia inakuwa yake ni kubwa. Kwa hiyo anasema hawa ni ngamia waliokuwa bora sana kwa Waarabu. Fi ghairi ithmin, bila ya dhambi, yani hakuiba wala hakupora, wala qati'ati rahimin, wala hajakatako, hakudhulumu katika mirathi, wala hajadhulumu katika mirathi, ikawa ni sababu ya kupata hao ngamia. Nani ambaye anapenda? Qulna ya Rasulullah nahnu nuhibbu dhalika. Wakasema, ewe mjumbe wa Allah, sisi tunapenda hilo, yani tunapenda sisi tulipate hilo. Qala, akasema, afala yaghdu ahadukum ila almasjidi fayalama au yaqra ayatayn min kitabillahi khairun lahu min naqatayn. Anasema afala yaghdu ahadukum ila almasjidi, hivi hamki akaenda mapema mmoja wenu katika msikiti, akaamkia asubuhi yake mmoja wenu katika msikiti, fayalama, akapata kujua, yani akaamkia msikitini akajifunza katika msikiti huo akapata kujua, au yaqra ayataini, au akasoma aya mbili, min kitabillahi azza wa jalla, katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Afala yaghdu ahadukum, hivi haamki mmoja wenu mapema, ila almasjidi, akaenda msikitini, fayalama, akapata kujua, akajifundisha, akajua, au yaqraa, au akapata kusoma ayataini min kitabillahi azza wa jalla, aya mbili katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, khairul lahu min naqatayn, kufanya hivyo ni bora kwake kuliko wale ngamia wawili wenye thamani kubwa sana katika mali za Waarabu. Akisoma aya mbili ni bora kwake kuliko ngamia wawili. Wa thalathun, na akisoma aya tatu, khairul lahu min thalathin, ni bora kuliko ngamia watatu.
Wa arba'in, na akisoma aya 4, khairu lahu min arba'in, ni bora kwake kuliko ngamia wanne. Wa min a'dadihinna min al-ibli, na kwa idadi yoyote ile ya ngamia. Kama utasoma aya 10, ina maana yani ngamia 10 si bora kuliko aya 10 ambazo wewe unazisoma katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kuonesha kuwa ilmu fadhila zake ni kubwa kiasi ambacho hata utafute mali yoyote utakavyotafuta, haiwezi kuwa lisali moja unalolitumia kutafuta mali likafanana na lisali moja unalotumia kusoma, haiwezekani. Tumeelewana vizuri eh? Yani lile lisali moja unalotumia kuhangaika kutafuta mali alifanana na lisali moja ambalo unalisoma. Hapa Mtume azungumzia hajachoka mtu, kaenda mahala kuuza ngamia akachukua tu akarudi bila ya kudhulumu wala kuiba. Sasa angalia kuwa unatumia lisali moja kutafuta mali kwa kudhulumu, kwa kuiba na mfano wake. Halafu angalia itakuwa lisali moja hilo wafanana na mtu ambaye kakaa anasoma dini yake. Yani sisi sote jambo la elimu fadhila zake na ubora wake si jambo la kuhadithiwa, inafahamika. Kuna matajiri wako Saudia, mabilionea wengi tu. Kuna watu wamewekeza, unaambiwa mtu heka zaidi ya 1000 za mitende, watu wanakula tu bure. Sio heka moja, heka ngapi? Maanake heka 1000 unaikata bahari, ndio eh? Kutoka hapo mpaka hii bahari hii unaikata hii bahari unaipita, ndio heka 1000 unaenda mpaka mbele huko. Tumeelewana vizuri? Sasa mtu kaeka heka 1000, sijui kama hufiki Dar es Salaam, maana ni mbali. 1000 kutoka hapa, tujalie hata ukifika mjini heka 300 zinafika mpaka mjini hapa eh? Zina heka, sidhani kama zinafika. Eti mzee, wewe ndo mkulima, mpaka mjini heka 300 zina nadhani kama mjini karibu na mpaka uingie baharini kidogo eh? Mpaka uingie heka 300 mpaka uingie baharini kidogo, halafu na pale kutoka baharini na kuendelea huko upate tena heka 700. Sijui kama zikaribii heka 1000, heka ngapi tunavyosikia sisi wamewekeza. Huyu ndo katoa wakfu kwamba hii ni katika amali za kheri. Lakini sasa pamoja na mtu kufanya juhudi yote hiyo, kukaa ukasoma kitabu cha Allah, yani huyu ambaye katoa heka zote, huyu kafanya wakfu kwamba lillahi subhanahu wa ta'ala, ina maana kwa sababu ile ni sadaqa, fadhila zake zinafahamika. Lakini tujalie kuwa ndiyo mali ya mtu hiyo, heka 5000, heka elfu ngapi, hii mali yote aliyokuwa nayo hii, pamoja na ukubwa wake, kama utakao kasoma Qur'ani Suratul Baqara mwanzo mpaka mwisho, yeye hakufikii huyu. Na wingi wa mali ambao kautafuta miaka yote mpaka zikatimia hizo heka, hawezi kukufikia kwa herufi utakazosoma ndani ya Suratul Baqara. Halafu mambo ya ibada yapo katika upande wa kuelewa. Unajua sisi humu njiani ambapo tunapita tukienda hospitali ndio kuna dawa zetu zimo humu, lakini hatujui. Basi kwa maana tunahangaika. Ni mfano wa ibada vile vile, mtu dawa yake ni kuchukua msahafu akakariri aya, akasoma aya, lakini hajui. Maana sisi sote tunahangaika kutafuta thawabu. Kumbe tulitakiwa, madamu Mtume kaelezea tuamke asubuhi tusome Qur'an, tusome ilmu. Hii ni dalili ya wazi ya sisi kuchagua muda wa asubuhi kuweka darasa tukasoma dini. Sasa Mtume ameshaelezea ukiamka asubuhi ukasoma, hiyo kusoma asubuhi, kama utajifunza aya mbili au ukajifunza masala katika elimu, ni bora kwako kuliko hata ule muda utakaotumia baada ya pale kwenda sokoni kwenda kufanya biashara zako. Chochote utakachokipata ndani ya siku ile si bora kuliko hata aya mbili ulizosoma asubuhi yake. Sisi tunafahamu haya maneno. Yaani sisi tulitakiwa kupitia hadithi hii ayaghdua, tushasoma alghudu, tumeshapita kule katika aya bilghudui wal asal, tumepita wadhkur rabbaka fi nafsika Tadarruan wa khifa wa duna aljahri bilghudwi wal asal. Tushapita alghudu, maana yake awwalu nahar, mwanzo wa mchana. Huu mwanzo wa mchana maana yake ile mapema sisi baada ya swala tu, kwa sababu ndio muda wa adhkari ule, tukaeka halaka tukasoma Qurani. Wewe wasoma, mimi nasoma, tufahamishana ahkam tajwid na mambo mbalimbali. Huu muda huu tukitoka, yani sisi tunauelewa huo, kwa sababu sisi halaka za msikitini hizo tushashiriki. Kwanza zinaleta utulivu ndani ya siku yako, kwamba mimi leo bwana naenda kufanya biashara zangu, lakini nimeshasoma Qur'ani leo. Yani kuna utulivu mkubwa sana msikitini, zile soma hapa, huyu anavuta au sivute. Kwa hiyo unakuta watu na ni halaka ambazo kwamba zinakusanya mambo mengi. Mimi nawakumbuka watu ambao wakati huo, Allahu musta'an, ni vijana waliokuwa na machachari mno, lakini walikuwa wanahudhuria halaka za asubuhi, kwa wanasoma Qur'ani. Sasa huyu hajui, ongezea unajua kuwa kila siku asubuhi mimi nikisoma basi kuna fadhila nazipata katika kusoma kwangu. Yani kila siku nikisoma darasa ya asubuhi kuna fadhila nazipata, ni bora kuliko milioni bilioni ninazoziingiza ndani ya siku, kwa sababu hawa ngamia wanauzwa gharama kubwa sana, fedha nyingi. Hivi kuna mtu kati yetu kila siku sasa hivi anaingiza milioni 50? Na maana tunatarajia Allah tujalie ziwe na kheri kwetu, lakini sasa hivi bado mpaka leo hatujaingiza asubuhi. Kesho tunatarajia kupata fedha nyingi. Hatuwezi tukasema tuna matarajio. Ana inda dhanni abidi bi, Allah sema katika hadithi al-Qudusi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu. Sisi tunatarajia kesho na tuna dhana nzuri, Allah ataturuzuku kitu kingi katika mali, ikiwemo siha na uzima. Tunatarajia hivyo na tutaendelea na matarajio hayo mpaka tutaingia kaburini. Sina hela leo, natarajia kesho nitapata hela. Sina fedha leo, kesho nitapata fedha. Lakini leo ishatupita, hatujapata kiwango cha kufika milioni 50 kwa siku, na wengine wamepata zaidi ya hicho. Maana yake ni kuwa, je, asubuhi ya leo sisi tumefanya jambo lolote katika mambo ya kuisoma ilmu au kusomeshwa ilmu, kusoma Qur'ani au kusomeshwa? Kama hatujafanya, na maana leo tumekosa khair na siku yetu imepita. Angalia idadi ya umri uliokuweko nao, na angalia siku ambazo zimesha kupita wewe, asubuhi yake huingizi chochote katika fadhila zaidi ya dhambi, kwa sababu asubuhi ndio unapanga mipango ya kuiba. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa, tushapita kule tulikopita, tushakusahau. Maumivu uliyoyapata jana, leo hata ukiyakumbuka hupati ladha ya maumivu. Ndiyo mwalimu, eh? Sisi kuna siku zinakwenda, hizi siku za mbele hizi, ikiwa tutakuwa na umri na siha, tutathmini hili, tuliazimia kuliweka katika msikiti wetu kuwa tuna dakika 15 baada ya sala ya alfajiri kusikilizana, kila mtu alau aya mbili mbili. Yani mtu usome tu qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas, soma Sheikh, alimradi tutupate zile mbili mbili, tuanze alau kupata wale kitu kilichokuwa bora kuliko ngamia wawili, kisha tutaendelea kitaratibu mpaka tutazoea, lakini tupate dakika 20 kila baada ya sala alfajiri. Tusiweke tu kwamba msikiti wetu tusome Qur'an, tuweke kwa sababu hii tumeshaambiwa afala yaghdu ahadukum, hivi amki mmoja wenu mapema sana, fayataallama au yaqra ayataini. Kwa hiyo mtu akasoma akajifundisha aya mbili zile ambazo yani zinakuwa zina ubora na inakuwa ni kheri kwa mtu katika maisha yake. Mtu msikitini akakaa fayalama akajifundisha au yaqra au akasoma ayataini, aya mbili. Kwa hiyo uongozi na maana hilo jambo ulipigie mstari. Sisi tunataka kwenye msikiti wetu, madamu tunasoma, kusoma faida ya elimu ni kufanyia kazi. Kwa tunataka sasa tuweke halaka hizi. Halaka unajua tumeshazipita za aina zake. Katika hadithi tulisoma huko, la yaqudu qaumun fi baiti min buyutillah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitabu Allahi, wakawa wanakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Yatadarasunahu fima bainahum, wakawa wanasomeshana, illa nazalat alaihim sakina, ila utulivu unateremka kwao, wa ghashatuhum rahma, rehma na wafunika wao, wa hafatuhum almalaika, malaika wanawafunika mbao na kuwaombea dua, wa dhakarahum Allah fi man indahu, na Allah anawataja katika ufalme wa juu. Tumeshapita huko nyuma. Je, hiyo halaka sasa tunayo kwenye msikiti wetu? Hailazimu alfajiri hii muda wote. Je, sisi tunasoma? Usiseme wanawake wanasoma, wanawake wana darasa yao na wanasoma alhamdulillah. Kama wamama sasa hivi wameshaanza kusoma tafsiri ya sura al-Fatiha, tumemalizia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Manake hata kama watakufa leo watasema sisi tulikuwa tunahudhuria darasa katika msikiti na tumefika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tena katika aya nzuri mno tushaanza kusoma. Wengine wanatoka mbali, masafa ya mbali, unakuja kusoma. Usiseme watu wanasoma, wewe unasoma, wewe unasoma, wewe au familia yako inasoma, watoto wako wanasoma. Darasa zipo zinaendelea.